Mtukutu wa klabu ya Yanga Benard Morrison amerejea kama unavyoona hapo. Winga mtukutu wa Yanga Benard Morrison amerejea kwenye mazoezi ya Yanga tayari kwa ajili ya michezo inayofuata ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile michuano ya kimataifa. Benard Morrison alikuwa akisumbuliwa na majeraha ya muda mrefu ambayo yamemweka nje ya uwanja zaidi ya miezi miwili, hajaitumikia kikosi cha Yanga. Mchezo wa mwisho kuchezwa ulikuwa ni dhidi ya Azam FC, mchezo wa kombe Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga ikibuka na ushindi wa mabao 3-2. Benard Morrison akitoa assist ya bao la kwanza lililofungwa na Fiston Kalala Mayele kabla ya Mayele kutoa pasi iliyosababisha bao la pili lililofungwa na Stephane Aziz Ki kabla Faridi Musa kushinda bao la tatu ambalo lilitokana na mkwaju wa adhabu ndogo iliyopigwa na Stephane Aziz Ki kabla ya kipa Ahmada kuutema kisha Faridi Musa kuweza kuweka kimiani na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Hivyo Benard Morrison ameonekana tayari katika picha za mazoezi ya Yanga akiwa tayari amerejea katika kikosi hicho akipasha misuli akifanya mazoezi na kikosi cha Yanga. Hivyo hiyo ni ishara kwamba winga huyo mtukutu anarejea katika wakati ambao Yanga inahitaji kikosi kipana kwelikweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapata matokeo dhidi ya michezo miwili inayofuata muhimu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza ukiwa ni dhidi ya US Monastir weekend inayokuja March 19, huku mchezo mwingine ukiwa ni mwezi wa 4 tarehe 2 dhidi ya TP Mazembe ugenini huko Lubumbashi DR Congo, ambao mchezo huo inategemea matokeo ambayo Yanga itayapata dhidi ya US Monastir. Kama Yanga wataibuka na ushindi dhidi ya US Monastir, basi mchezo dhidi ya TP Mazembe utakuwa ni mchezo ambao Yanga pia itahitaji kupata matokeo ili kuweza kupata nafasi ya kutinga robo finali. Hivyo inawahitaji wachezaji wake wote akiwemo Benard Morrison ambaye amekuwa ni winga mzuri anayeweza kukusababishia penalti muda wote, ama anaweza kutoa pasi ya goli muda wote, au anaweza kafunga yeye mwenyewe muda wote. Hivyo Yanga wanampata Benard Morrison katika kipindi sahihi ambacho wanamhitaji winga huyo. Yanga bado haijaweza kufikia rekodi ya kutinga katika hatua robo finali ya kombe la shirikisho kwa misimu 10 iliyopita, jambo ambalo wanatambiwa na wapinzani wao klabu ya Simba ambayo tayari wao wameshatinga hatua robo finali katika misimu mitano, wameingia mara tatu, mara mbili ligi ya mabingwa barani Afrika, mara moja ikiwa ni kombe la shirikisho barani Afrika, jambo ambalo linawafanya Yanga waweze kujisikia wapweke kweli kweli kwamba wao katika michuano ya kimataifa hawawezi kufanya kitu. Hivyo msimu huu Yanga wamepania kufanya vizuri katika michuano hiyo.